Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, Route inaendelea, kipindi pekee kinachofanywa wakati watu wanatembea kwenye matairi. Ndio maana unaona wakati mwingine kuna meanders, kuna kupanda, kuna kushuka, si unajua barabara zetu zilivyo. Lakini dhumuni ni kutoa hoja zetu kitaifa ambazo na mimi mnazipata kupita hapa Star TV mnapotuangalia. Bibi, mada kwanza imefika. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, kuna haja ya kufuta hukumu ya kifo?
Kuna haja ya kufuta hukumu ya kifo. Unajua bibi, hili swala tumeliongeleaga nakumbuka mwanzo mwanzo tuanza kipindi mwaka juzi, na ni swala ambalo limeandikiwa na makala sana, watu wameongelea, watu wanajadili hii adhabu ya kifo iondolewe au iwepo, ni kinyume cha haki za binadamu, au mtu anayeua naye auawe, adhabu gani ambazo zinabidi ziadhibu watu kifo na kadhalika.
Mwaka juzi na
Nasema hiyo ina ubinadamu kwa sababu wanapotoa hiyo hukumu kama ya kifo inakuwa ni mzuri zaidi, kwa sababu kama ukiacha wale ambao wanaendelea kutenda maovu wataendelea kuzidi kufanya maovu, kwa sababu watajua hamna kitu kama hicho.
Kwa nini? Kwamba kwa sababu kwa nini yeye aliua mwenzake na yeye aende akaonje umauti unakuwaje?
Kwani ukimwadhibu maisha kwa mfunga maisha akabaki jela miaka 100, adhabu ya kifungo cha miaka 100 labda mpaka afie huko ateseke, kuna madhara gani? Kwa sababu lengo la adhabu si mtu kujuta. Unapomwadhibu mtoto unataka ajute abadilike. Sasa je, unadhani kwa kumuua inampa na fursa ya kujuta brother?
Ukimuua maana pale nakuwa hajuti kwa sababu hana tunachojua alokwenda huko hatujui kuna adhabu gani, lakini nzuri zaidi apate adhabu akiwa hapa hapa duniani, anaona awe kwamba nilichofanya sio kizuri kibinadamu, kiasi kwamba hata mwingine anajua kabisa nikiua na mimi tena huku uraiani sipo, bora afungwe maisha tu, mimi naona.
Adhabu nzuri ni kama ulivyosema Majuto.
Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, watu wameshuka, wengine wameongezeka, wamepanda, ruti inaendelea. Kipindi pekee kinachofanywa matairi maana yakiwa yanazunguka na injini inawaka na vifaa vingine vya teknolojia vikichukua hoja za Watanzania. Mada tunayojadili ni hukumu ya kifo. Hisia zako kuhusu hii hukumu ikoje? Endelee kuwepo, isiwepo? Kama iwepo basi waadhibiwe kwa makosa gani na kwa njia gani, wachukue maisha, adhabu hii itumike, kama ni kuchinja wengine, kama ni kupiga risasi, na kama unaona isiwepo, kwa nini isiwepo na adhabu gani mbadala tutumie?
Mimi nafikiria adhabu ya kuua ni adhabu kubwa sana kama alivyosema Faza, kwa sababu kuua kwamba hamna mtu atakaye kujifunza kupitia yule ile atakao.
Kama kosa ni baya la ajabu la unyama,
Kuna adhabu ambayo imeandaliwa kwamba anaenda kuitumikia serikali kwa kupitia jeshi la magereza, ataenda kwa magereza atatumikia kwa kulima, kwamba atakuta adhabu yake itakuwa ni hiyo, kwamba atalima au atafanya nini, atasaidia jamii nyingine kupitia adhabu alofanya yeye.
kama hivi
kulima.
kulima tena, wakati ndo anapewa jembe, sana mweka mwingine tena.
Hapana, kule atakuwa tayari kashabadilika kutokana na mafunzo.
Kuna watu wanafanya unyama kweli. Sasa mtu kama huyo unapokuwa unamwacha ni kwamba hata kama anaadhibiwa akiwa hai, bado ni kwamba yeye bado anaishi maisha yani, lakini ameshapoteza na wengine hata wasiokuwa na hatia. Kwa sababu kama ukienda kuangalia mtu anaamua kuua mwanamke wake, akaua watoto, akaua wengine majirani. Sasa wewe unategemea huyo mtu ni binadamu wa kawaida? Huyo hata akienda jela kama unavyosema brother pale ataenda kuua tena. Utasema utampa jembe aenda kalime shamba, atapiga hata wale manyapala wa nani wa magereza.
Tushushe watu alafu mada endelee. Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, tuendelea na ruti yetu. Kama unavyoona watu wanashuka na wengine wanaendelea, na tunajaribu kuangalia hukumu ya kifo. Sisi sio wanasheria, sio watu wa haki za binadamu, lakini tunajaribu kupima mioyo ya Tanzania ikoje juu ya hili swala.
Kama amekusudia, basi natakiwa na yeye apate hukumu ya kifo.
Inasaidia nini kama hayupo kujuta? Kwa sababu lengo la adhabu si mtu ajute, au lengo la hii ni kumpoteza mtu, kupunguza idadi ya watu. Hamuoni kwamba hiyo inatisha kidogo, kwamba akikosea tuchinja, ondoka duniani?
Sasa unapokuwa unamwacha, ina maana kwamba hata kama ukampeleka anaweza akarudi baadaye, lazima atarudia tena, umeelewa?
Muua.
Kiasi kwamba akirudi kule anajua kule maisha mazuri, kama mtu alizoea.
Kwa hiyo okay, je, tukitafuta njia ya kumzuia asirudi kabisa, afungwe kwenye chumba kidogo kama hichi, abaki vile, hiyo sawa.
Hiyo ni moja ya kumuua, kwa sababu kama
Hiyo ni moja ya kumuua.
Basi kwa nini
ufanyie kitu chochote umemuweka tu, na maana unamsubiria afe.
sasa twende kwenye kile kipengele ambacho nakipenda sana kinachoitwa Zama Ndani, ambacho tunajaribu kuzama ndani na kuongea na mtaalamu wa mada husika tunayojadili. Hebu tuzame ndani afu turudi na kuongea na Tanzania.
Sheria ya kunyonga hapa Tanzania tunachukulia kama capital punishment. Ni adhabu kubwa kuliko adhabu zote Tanzania. Ni ya kutoa uhai wa mtu. Adhabu ya kunyonga ni adhabu inayopatikana baada ya mtu kufanya kosa la kuua, si ndio?
Lakini zana ya kutoa adhabu mtu aliyekosa nchi hii ni kumrekebisha. Yaani mtu anakuwa ni mhalifu wa kosa fulani, kwa hiyo mnamhukumu adhabu fulani ili umrekebishe, baadaye aje kuwa raia mwema. Lakini unapokuwa umempa capital punishment, yani unapokuwa umemnyonga, ni kwamba humrekebishi, ni kwamba umemcondemn, umempoteza. Kwa hiyo ile zana ya kumpa mtu adhabu ili arekebishwe, hapo pia imekiukwa. Kwa historia nilionao mimi, kuna zaidi ya miaka 20 sasa hivi watu wanaohukumiwa kunyongwa hamna aliyemnyongwa hata mmoja. Wanajazana tu magerezani. Na wakikaa magerezani wanalishwa, wanapewa accommodation, wanapewa chakula, na yote hizi ni gharama. Gharama kutoka kwa hela ya mlipa kodi. Very unproductive. Mimi nafikiri mtu ambaye anahukumiwa kunyongwa, badala ya kunyongwa angepewa kifungo cha maisha ili awe productive. Hakuna faida. Ni very psychological tu, lakini faida as per faida hakuna. Ni psychological tu kwamba mtu aliyenyonga na aliyeua na yeye kawawa. Lakini madhara ya kuona straight away yanaweza kawepo pia, kwa sababu inaweza kuwa mtu unayemnyonga naye ana familia inayomtegemea. Kwa hiyo kuna mlolongo wa watu ambao utakuwa umewanyima haki ya kumtegemea yule mtu. That's one line. Second line ni kwamba hii hukumu ya kunyonga inaoamuliwa na mahakama, wale mahakimu nao ni binadamu, hawana immunity ya kutofanya kosa. Sio kwamba kwa sababu mtu ni jaji hawezi fanya kosa. It is very much possible kwamba mtu akahukumiwa kunyongwa wakati si yeye aliyofanya hilo kosa, na mifano ipo. Kuna haja ya kuongelea kwa upana zaidi, kwa sababu mtu anapokuwa amehukumiwa kunyongwa alafu sio yeye aliyeua, ni kosa hata la kimungu. Umeua mtu hana hatia.
Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, tumetoka kumwona Mr. Mbaga kwenye hiyo Zama Ndani, kipengele cha Zama Ndani, ametoa mtazamo wake juu ya hili swala vile. Na amesema sasa kuna kitu amesema na kipenda, anasema kwa wakati mwingine labda mahakimu nao si ni binadamu anakosea. Kwa akakosea akakuhukumu wewe hujaua, au hujaua, okay, labda umeua bila hatia, lakini yeye anaona umeua kwa hatia, labda mtoto wake aliwahi kuuawa kwa njia hiyo hiyo, anakuangalia pale na unafanana na muuaji yule kabisa.
Akapata hatia bure.
Wewe unaona unahukumiwa umeua makusudi, unaweza kuuawa.
Kingine nilichofurahi kwamba ameongelea kwamba kuna wote watakaohukumiwa sio walioua. Inawezekana yule unayemhukumu hajaua, unapata dhambi ya bure.
Hivi vitu ni vigumu.
Unaona?
Haya, hebu tupate. Brother, unasemaje wewe?
Adhabu ya kifo iendelee kuwepo tu. Kwa mfano kama nchi ya China unapokuta kule kuna adhabu ya kifo, hata madawa ya kulevya kule hamna. Angalia hapa kwetu ilivyo nani, madawa ya kulevya yamejaa mtaani, vijana wengi wanaharibika, mikataba mibovu, viongozi wanaingia. Yote hii ni sababu ya nani, hukumu inalegeza legeza hii ya kifo hii.
Kwa upande wangu mimi nasema kwamba swala la kumnyonga mtu hadi kifo sio sahihi hata kidogo, kwa sababu moja, kila mwanadamu katika ulimwengu huu, hakuna mwanadamu ambaye ni mkamilifu ambaye hajawahi kutenda kosa lolote. Kwa hiyo kitendo cha kumhukumu mtu yoyote inakuwa ni tatizo, kwa sababu wewe mwenyewe sio sahihi, hauko sawa katika mambo.
Lakini sijafanya adhabu kwa sababu kisheria ya Tanzania unauawa ukiwa umefanya murder case, umeua, ukiwa umefanya treason, nini uhaini, inaitwaje?
Hakuja.
Uhaini.
Uhaini, na ukiwa umefanya makosa ya kijeshini kule, masuala ya kijeshi.
Ndio, sijakataa.
Kwa hiyo unaona hakuna kosa lolote ambalo mtu anastahili kuuawa.
Hakuna.
Adhabu ambazo zinatolewa zinatosha kumfundisha. Lengo ni kwamba aliyeko kule ajifunze, kwa sababu anaweza akatumikia kule akatoka siku moja huenda kwa njia ya msamaha akajikuta akiwa uraiani ni binadamu mzuri. Kwa hiyo msamaha na elimu ya kuelimisha kwamba hayo uliyotenda ni makosa bado yana nafasi katika maisha ya binadamu.
Brother nyuma.
Sasa huyu mtu hata kama mtu ampeleka jela, anaendelea kutumikia. Anavyoenda kutumikia, anatumikia inazalisha nini katika serikali kama sio kutia hasara zaidi?
Kwa mfano je, okay, tuseme wakacheza sheria kwamba afanye kazi, ajenge maviti, alime huko, atengeneze bidhaa, majiko labda ya mkaa, afanye kazi.
Mambo ya ufundi ufundi.
Ile roho aliyeundiwa ya kuua ile bado nayo, ataua tena, anaweza kuua tena.
Eh?